Kwa niaba ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake, kwa niaba ya wananchi wa Tanzania chini ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, chuma cha pua, jembe Ulaya, hapana chezea, na nikishirikiana hapa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, mkuu wetu wa wilaya na viongozi wetu na mbunge wa jimbo letu la Monduli, naomba kwa kukata utepe huu tuwe tumeondoa adha ya maji Makuyuni. No. Tunaondoa matumizi ya jenereta ambayo linatumia mafuta na kufanya huduma ya maji kuwa ya bei juu. Tunaweka umeme wa gridi wa ndugu Magufuli mpaka Stiegler's huko maporomoko kama yote. Na mradi huu mkautunze, mkaulinde kwa macho yenu, kwa nguvu zenu, kwa mioyo yenu, kwa akili zenu, ili maji haya yakawanufaishe watu na mifugo yetu. Na Mungu atusaidie.
Niaweke baadhi ya mambo bayana na unifikishie salamu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alipokuja katika kuzindua mradi wa maji kule Arusha, nilimwambia unavyowadhuru wengine usinipite, usiwapite watu wa Monduli. Lakini kama ukinipa nafasi ya kuomba, nitakuomba mambo matatu: maji, maji, maji. Ndugu yangu, nataka mfikishie salamu Rais. Baada ya wewe kutuma na rais na mwenyekiti wetu kuja kufuatilia hilo, nataka nikuhakikishie ahadi zako zote zote ambazo uliziahidi kwa niaba ya mwenyekiti wetu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimetekelezwa kwa 100%. Na naomba kutaja, uliahidi shilingi milioni 14 kwa ajili ya kukamilisha ule maji kwa maji kule Moita. Jana naibu katibu mkuu Wizara ya Maji amekuja na ametupa hiyo milioni 14 na ziko tayari zinaenda kufanya kazi. Tulipokuwa njiani ulisimamishwa na wananchi kuhusu maji Meserani kwenda kule Moita, Meserani Bwawani pale njiani. Nataka nikuhakikishie, juzi mkurugenzi ametoka Dodoma, tumepata kibali ya mradi huo kutoka Meserani kwenda kule Meserani chini na Meserani Bwawani. Lakini kama haitoshi, tumepata tena kibali cha mradi wa maji kutoka Lendikinya kuja kwenye shule ya sekondari iliyoko pale njiani mti moja baada ya Nanja hapo katikati. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumepata kibali ya miradi yote ya maji ambayo ulikuwa umetuombea na ulituahidi. Kwa hiyo kimsingi tunapenda tukupongeze, tukushukuru. Jambo moja tu ambalo bado linasuasua kwenye halmashauri yetu ni swala la migogoro ya ardhi. Hilo moja ninaomba utusaidie. Hatujaridhika sana na utatuzi wake. Lakini mengine mzee, wewe kalale. Wewe kalale. Na nahisi sitaki kuwasemea wengine wala kuwasomea, lakini tuliyemuona hadharani mlezi wa mkoa ambaye ahadi zake zimetekelezwa haraka na kwa wakati mwafaka, dalani wewe, hongera sana. Huu mradi wa maji unaoona wewe hapa unawezekana ukafikiri ni mradi mdogo. Sisi tumehangaika nao mzee. Tulikuwa tunaahidi tu kwa imani kwamba tutapeleka umeme, lakini kwa kweli hatukuwa tuoni mlango mzee. Yaani nilikuwa naangalia tunapata wapi? Milioni 125 unapata wapi? Kwenye budget haipo, kwenye ahadi ya mtu yoyote haipo. Wewe umetamka tu mambo yamenyoka hivi. Ni muda hautoshi, lakini kwa kweli umeyagusa maisha ya watu wa Monduli. Hizi vigelegele hizi unazosikia ni ya dhati na ni ya mioyo ya watu. Tunakushukuru, tunamshukuru sana. Tunakufananisha na Musa wetu sasa. Mungu akubariki sana. Hatuwezi kuwa na maneno mazuri, lakini hata mimi nikienda kwenye budget sasa naenda na roho yangu imesuhuzika kabisa kabisa kabisa. Naona thamani ya kuwa ndani ya CCM. Haya yasingewezekana mahali popote bila CCM. Lala, Mungu akubariki. Lakini la mwisho, katika kata ambazo tumetekeleza asilimia 100 ni kata ya Makuyuni. Chama cha Mapinduzi hakibagui. Hii barabara imetusumbua miaka mingi, kilomita 5 imewekwa kifusi kama unateleza kama lami fulani hivi. Tunayo kituo cha kisasa cha afya, haijawahi kutokea. Leo tumepata na umeme tena. Tukuombe nini tena? Labda tukupe kiwanja ujenge nyumba mzee wake wananchi wa hapa. Baada ya maelezo yetu, Mungu akubariki, mfikishie Rais salamu. Tumeridhika na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu kupitia kwa rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, na hasa kwako pia mlezi wetu wa mkoa, yote uliotuahidi kwako yameisha.